Miji mingi ya bara ya Afrika inakabiliwa na uchafuzi mkubwa wa mazingira kutokana na plastiki ambazo nyingi huishia majini na nyingine kuchomwa na kuchafua mazingira zaidi kupitia utoaji wa hewa chafu ya kaboni. Japo mashirika kadhaa ya mazingira yanaendeleza mchakato wa kuchakata plastiki na kuzitumia tena, ni asilimia 12 ya plastiki tu ambayo hutumiwa. Jijini Nairobi nchini Kenya, kampuni ya Jijenge imebadilisha mtazamo wa raia wengi kwa kutengeneza matofali na mawe kwa kutumia plastiki ambazo huokotwa jijini Nairobi.
Hapa Jijenge tunatengeneza plastic cabro. Huwa tunachukua plastic na changarawe tuna mix, alafu tunamwaga kwa machine. Machine inaenda na heat, ikisha heat inatoka kama ugali. Ikishatoka kama ugali tunaiweigh kwa kiwango yenye unataka. So kuna kiwango tofauti, kuna 40 mm, kuna 50 na kuna 80. So tunaweigh depending on what you want. So after weighing tunaweka kwa press, press na press. After imesha press inatoka kama cabro.
Kulingana na watumizi pamoja na watengenezaji, matofali haya yanadumu zaidi kuliko yale ya udongo, kando na kusaidia katika kuhifadhi mazingira.
Watu wanatupa plastic sio vizuri. Kama wangekuwa wanaweka pahali pamoja, tunachukua tunapeleka kwa factory, ingekuwa at least kushinda wakitupatupa pahali popote. Yani. Plastic cabros ni rahisi kuunda, rahisi kubeba na inakaa 3 times longer than hii ya simiti. Tena ni affordable and cheap.
So ikikuwa mixed plastic na changarawe ikuwe heated, alafu ifinywe kwa hiyo press yetu, inakuwa highly compacted kabisa. So hiyo ndio inafanya ikuwe ngumu kabisa, ile hata kuchukua msi chini haiwezi vunjika virahisi.
Kwa plastic cabros kuna rangi tofauti yenye unapenda.
Baadhi ya shule na sehemu za burudani nchini Kenya zimetumia matofali haya ya plastiki katika ujenzi, mfano ukiwa ni shule hii ya Mukuru kwenye mtaa wa mabanda wa Mukuru. Kenya ilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki mwaka 2017. Mwaka 2020 ilipiga matumizi ya plastiki katika mbuga za wanyama, yote haya katika harakati za kupunguza matumizi ya plastiki nchini.